Fresh.
Naona mnatakasa viwanja vya ugenini.
Na furaha sana. Na furaha sana leo. Ubaya ubwela.
Ah?
Yani ubaya ubwela.
Watu walizani hamshindi.
Hapo unafanya ubaya, huko unafanya tena ubaya. Yaani ubaya ubwela ndio huo hapo sasa. Tumeonesha.
Mnatamba.
Mpanzu kaondoka na watu kama sita hivi. Anaenda na huyu, anaenda na huyu, anatia vyenga.
Anatia vyenga tu.
Unaona kidogo ajifunge wale.
Kakasirika.
Vibaya mno.
Kasikii.
Tuna furaha mpaka sasa tunaongoza kundi, tuna pointi 9. Hatuna pressure.
Jana alikuwa anasema mshindi. Jana
Nani alikuwa anasema? Nani? Sisi tuna uhakika. Yaani sisi robo, sisi kwetu, yani sisi tushaizoea robo. Yaani sisi hatusumbui kichwa kabisa. Yaani sisi masuala ya robo hatusumbui kichwa.
Ali alisema ataangalia na msuli mechi yenu. Ali alisema atavaa msuli amwangalie mechi yenu amshindi.
Ali yani?
Alikaa.
Alikamwe. Sasa Alikamwe yule ni mtoto mdogo tu yule pale anaropoka anaropoka.
Anafunga na msuli.
Afu ni Simba, au hujui kwanza baba yake ni Simba huyo. Kweli? Dandani kabisa yule ni Simba damu. Baba yake ashamwambia, yaani wewe nenda Yanga fuata maslahi yako. Lakini jua wewe damu yako hii ni Simba Sport Club.
Yeye ndo kamlea.
Yeye ndo anamlea. Ndio maana Alikamwe anaweza kaongea, lakini hawezi akasema vibaya Simba. Hawezi akasema vibaya Simba. Alikamwe sehemu yote akihojiwa, tafuta kauli mbaya ambayo ameisema Simba. Hamna. Ashaambiwa ukisema vibaya Simba wewe sio mwanangu tena.
Wachezaji wenu wanawaita Kitale. Wachezaji wenu wanawaita Kitale, Bouncer.
Hayo ni maneno yake tu. Jan Shano huwa kwanza umemuona? Leo hapa akaunganisha.
Ile assist ya Telo umeiona?
Nimeiona ile. Tari.
Watu wakasema robo Ali alikuwa anasema mtapata point 9 robo finali ya mwendo.
Nani?
Ali kama
Yule ndio ajiongelee yeye. Wao Yanga wanaomba dua leo. Leo Yanga washachoma ubani, washapiga albadili. Yaani leo dua lao ni yule nani? Alilale leo ampige Mwarabu. Lakini dua la kuku alimshiki mwewe. Leo Mwarabu anashinda. Yaani yeye anabaki pale pale. Pale pale. Pale pale. Wale sikia. Mimi naitwa Moni. Duka langu pale nafanya biashara ya podozi. Yanga ikivuka ili kundi, njoo pale mchagulie shemeji yangu kitu chochote anachokihitaji pale dukani pale. Sawa? Nampa huyo ahadi. Sio nampa nini? Nampa mtangazaji. Nampa ahadi mtangazaji.
Bwana, hebu taratibu.
Nakupa ahadi.
Niahidi tena, niahidi tena.
Yanga ikienda robo, njoo dukani kwangu pale. Mimi nafanya biashara ya vipodozi, lotion, perfume, si vitu gani. Njoo na mke wako au mpenzi wako, mchagulie kitu chochote anachokihitaji pale.
Sawa.
Yanga kienda robo finali.
Nitatoa akienda robo.
Mimi ninachojua huyu haji kazini siku.
Wewe mimi nakuja kila siku, uliza.
Haji kazini.
Uliza kila siku leo nimefunga.
Nachojua
Nasema hivi hadi leo hapo nimefunga ofisi yangu, nimekuja hapa nimeangalia mechi. Mimi nimefunga ofisi. Sasa huyu vijana wangu wote hapo niwalete. Huu Simba, Simba.
Zinatunzwa hizi ujue. Zinatunzwa hizi.
Tunza. Tunza kauli hii.
Yanga Afrika inatinga robo finali.
Oho, oho.
Usimkatie mtu tamaa.
Nishamkatia tamaa. Nishamkatia tamaa. Yule mzee nani Arujuni nani? Mzee Magombe nishasema. Yanga haifuzu makundi. Yeye ishasema yule mzee.
Mtu si nyau. Mtu si nyau.
Hivi TP Mazembe ina misimu miwili haijasajili. Sawa? Yule goalkeeper wao alikuwa mchezaji wa ndani. Yaani wao ndio wamemchukua amekuwa kipa. Sasa tena kuna timu hapo.
Mtu si nyau.
Hakuna timu hapo.
Mtu si nyau. Mtu si nyau.
Mtu sio nyau vipi?
Usimkatie tamaa.
Aisha mkatia tamaa mapema. Nani? Wewe njoo ongelea huko wewe. Unaongelea mbali. Wewe njoo hapo mwalimu mwingine wapo, Mwarabu anaumia Mwarabu. Huyu hapo Mwarabu mwingine. Njoo ongea bwana Mwarabu. Njoo ongea huko kusikia Mwarabu. Ongea, ongea.
Mazembe.
Si hapo.
Hawa ni mabingwa. Ni mabingwa Afrika.
Wewe ni Mwarabu mwenyewe ameshapiga sana hapa kwangu.
Kama Real Madrid ya Hispania. Ni mabingwa Afrika.
Wewe ni Mwarabu.
Hawezi kufananisha timu yote Tanzania.
Lakini Mzize ni hatari eh? Mzize ni hatari eh?
Mzize kacheza na timu gani ndugu yangu? Wale wanakuanguka mabeki wale. Wanapo yani jana ilikuwa ni ndondo ile. Sio mechi. Ile ilikuwa ndondo.
Wanasema anauzwa bilioni 20.
Eh?
Ali ametangaza bei ya Mzize anauzwa bilioni 20.
Lile shuti jana aliliona mwenyewe.
Yeye mwenyewe anayo Ally Kamwe bilioni 20. Yeye mwenyewe Ally Kamwe anayo.
Anasema au kama
Yeye kwanza Ally Kamwe, mngemuuliza yeye kwanza.
Ali.
Eh.
Sasa yeye hiyo si thamani ya Mzize.
Anayo yeye kwanza. Eh?
Anasema kama kuna timu thamani yake ni bilioni 20, ichukuliwe timu nzima ipelekwe,
Sisi jicho letu ni kwa Feisal.
sio kwa Mzize.
Ah, Mzize nani bana? Mzize pale tuna Mpanzu pale, Elia Mpanzu pale, Mzize ana nini bana?
Mzize ni na lile goli lake wanasema itakuwa goli bora la Afrika.
Sisi tunamchukua Feisal. Nani kakwambia?
Mita ngapi ile goli?
Nani kakwambia bwana ila leo? Eh?
Mchanganye. Mita ngapi ile goli?
Hatujui sisi mita ngapi ya nini?
Bwana.
Eh?
Mohamed Hussein alishafunga magoli kama hayo muda tu.
Huyu vipi huyu? Goli bora la Mohamed Shabalala. Kudadeka alafu tena alipiga ugenini. Tena
Kama cross fulani kumbe
Constantine
Sio unasema magoli ya ajabu tu yao magoli bora.
golikipa anaangalia tu mpira vile.
Kwa lile la jana halina vigezo.
Raja haina vigezo ile. Haina vigezo.
Halina uzito.
Mpira umepigwa na Mzize, golikipa anaangalia tu mpira hapo unapita hivi, sasa ndio nini?
Wanaweza kudaka.
Eh. Ile ilikuwa ni yani rahisi kabisa.
Sema watu leo walikatia sana tamaa Simba.
Eh?
Walikatia tamaa Simba.
Walikatia tamaa Simba, walizoea ule msimu ambao uliopita. Sasa Mo boss tajiri Mo akasema narudi kwenye nafasi yangu, ninasafisha uchafu wote, wazee wote ninatoa Simba pale, naleta vijana. Sitaki mchezaji wa kuanzia miaka 30 ndani ya Simba. Akatoa wote, wakina Chama, wakina Mkude, wakina Baleke, wakina nani, Utopolo, wakaona Chama ndio mchezaji wakabeba, Utopolo ile nini sasa?
Utopolo sasa makosa.
Ni Utopolo.
Makosa kutaja Yanga.
Wakabeba Chama, wakabeba Mkude, wakabeba Baleke, au wote wachezi.
Makosa kutaja Yanga. Israel Mwenda.
Israel Mwenda, au wote wachezi. Ndio nini sasa?
Kwa pale Simba mna mzee pale.
Sifa ile nani mzee?
Simba pale mna mzee.
Nani mzee pale? Nani pale mzee? Taja.
Pala Pala yule.
Bala nani? Nani?
Si yule Pala.
Nani? Mzamia miaka 28.
Acha yule Mzamiru.
Mzamia miaka 28.
Huyo.
Wewe. Wewe ule mtale ni ulisi tu ule. Mtale ana miaka 19. Ana 19.
Kama Clement Mzize.
Ule ni ulisi tu.
Kama Clement Mzize.
Sasa kama na mvi, kama ni mzee.
Ana umri sawa na Clement Mzize.
Mzee mkubwa. Kwani?
Kwa hiyo Mutale na Mzize nani mkubwa?
Miaka 19. Mzize babu kabisa. Naona atazaka mapema, anataka kuenda ule urefu ule. Mzize, mzee ataanza kwenda hivi.
Bwana.
Kama Mutale, hakui yule Mutale.
Kile cha polisi tu kile.
Ule ni ulizi, yani sasa na mtu labda mtoto mdogo ana mvi.
Ila ndio wanasema mpira haumo.
Eh?
Mpira haumo.
Sasa mpira umo vipi? Eh?
Mutale wanasema mpira haumo.
Ah, yule bado. Yule mchezaji wetu. Yaani sasa na huyu Elia Mpanzu. Sawa. Utopolo kwa anamsema sana. Hamna kitu, hamna kitu.
Oh, Mutale sawa sawa na Mpanzu. Si ndio umesema?
Hapana. Mpanzu ni mchezaji mkubwa, sawa. Amecheza vilabu vikubwa, sawa. Sawa. Nani ule huyu Mutale SGR
SGR. Treni ya umeme.
kidogo hali ya hewa labda imemkataa. Ila naamini atakuwa, lakini naamini atakuja kuwa vizuri. Atakuja hali ya hewa imemkataa, labda vyakula tunajua tena labda ni, lakini atakaa vizuri.
Hali hiyo kidogo. Miezi 6 anamaliza. Miezi 6.
Au usajili siku zote. Sawa. Usajili siku zote. Hamwezi mkasajili wachezaji 10 afu wote wakawa viwango sawa. Sawa. Haiwezekani. Sawa. Unaona? Na nachoamini mimi, sawa. Mutale atakuja kukaa sawa.
Ngoja msimu wa mvua uanze.
Vijana wangu umeona?
Amekuja kipindi cha joto.
Eh?
Amekuja kipindi cha joto.
Amekuja kipindi cha joto. Ila usimkatie mtu tamaa.
Mtu si nyau.
Wewe unaipenda kauli gani?
Mtu si nyau, usimkatie
Mtu si nyau. Sasa hata yule mtu si nyau.
usimkatie.
Usimkatie mtu tamaa.
Hali ya hewa ibadilike.
Hali ya hewa tu itabadilika.
Mvua itanyesha, imeshaanza.
Mvua itanyesha.
Imeshaanza.
Eh?
Mvua ishaanza.
Usimkatie mtu tamaa ndugu yangu.
Mtu si nyau.
SGR ile.
Shukrani sana.